Wanaume hatukati tamaa, tunakata shanga. Usinitishie kuroga, mimi mwenyewe mtoto Mwanza. This is your favorite boy Roxy TD kutoka Mwanza and boy. Niko hapa kuzungumzia project ya timu yangu pendwa, klabu yangu bora duniani, The Pride of London Chelsea, ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 1905 pale jijini London. Timu pekee ambayo ina mafanikio makubwa kuliko timu yoyote jijini London. Hii project kwa namna moja ama nyingine naona itatuua kwa sababu kuu mbili. Ila source ni Todd Boehly. Tuna appreciate boss wetu anaweka hela nyingi sana, anawekeza hela nyingi sana katika sajili. Ila sina imani na watu ambao wanaozisimamia zile fedha ziende sehemu husika. Kuna muda kabisa naona hii hela tumepigwa, huyu tumemchukua kwa paundi milioni 80 tumepigwa, hapa tumefanya hiki. Na kitu kingine na mashaka sana na scouting, sababu kuna namna moja unaona sasa tumetoa pesa nyingi kumsajili mchezaji ambaye hana potential, haisaidii klabu, kwa sababu klabu kama Chelsea sio klabu ya matokeo matatu au mawili, klabu ya matokeo hilo moja, kushinda. Hamna mambo sijui mpira na kushinda na kufungwa, hapana. Ni klabu ambayo inataka matokeo ya kushinda tu. Kwa unaona kabisa Todd Boehly anaweza kuwa ndo source kubwa. Kitu kingine ambacho nikasema kwamba kinatuangusha ni benchi la ufundi la kwa upande wa madaktari. Haiwezekani wachezaji wapo Chelsea maumivu, injury kila siku, wapo wakiondoka Chelsea wanakuwa fit. Sidhani kama inaweza ikawa ni sawa. Kwa unaona kabisa pale benchi la ufundi la madaktari libadilishwe lote. Na kitu cha mwisho kabisa, Pochettino hii timu haiwezi. Sababu Chelsea sio timu ya kusema leo ishinde kesho ifungwe, sio timu ya kupoteza mechi mbili, yani sio timu ya viwango hivyo. Chelsea ni timu ambayo inaingia Champions League, lengo ni kwenda kubeba, inagombania Premier League, lengo ni kubeba. Sio timu ya kusema kwamba tusishuke daraja au tukae top 7 au tukae top 4. Lakini sisi tumekuwa ni timu ambayo tunaomba walau Mwenyezi Mungu asaidie tushiriki Europa, kitu ambacho sio kweli kabisa. Yani timu kama Aston Villa, timu kama Newcastle, unakutana nao unajua kabisa hapa naenda kupambana ili nipate ushindi, useme kwamba naenda kushinda, inakuwa ni tatizo kubwa sana. Ukiangalia mechi, naweza nikakupa tu mfano wa mechi moja unaweza kuona kwa macho yako, mechi na Manchester City ambayo Raheem Sterling anafunga goli na Rodri anachomoa. Haikupaswa dakika ya 65 kama sio 70 Pochettino afanye substitution ya kumtoa Cole Palmer na Raheem Sterling, alafu unaweza unaingiza viungo. Ukiangalia Manchester City kwa sasa hivi ni timu giant, ni timu ambayo ni heavy, ni timu ambayo inaweza kucompete na timu yoyote duniani. Huwezi kuizuia kuanzia dakika ya 65 au dakika ya 70 unaizuia Manchester City. Sio swala ambalo linawezekana. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kocha hakuna kabisa, au kuna muda kabisa unaona performance ya Jackson haipo uwanjani, umuoni Jackson, lakini anakufanyia substitution nyingine Jackson yumo, sababu huwezi kufanya substitution ya Cole Palmer wakati Jackson yupo uwanjani na unahitaji matokeo. Ni kitu ambacho haki make sense hata siku moja. Na kuna muda kabisa unaona kabisa hii timu inahitaji mfumo fulani, alafu kocha anakuletea mfumo mwingine kabisa, alafu mwisho wa siku anakuambia tunahitaji muda. Tunahitaji muda gani na kikosi kipana? Wewe ni kocha. Jackson anakosa magoli, toa ingiza mwingine. Sterling anazengua, toa ingiza mwingine. Ndio maana unapewa kikosi kipana. Kwa hiyo kifupi tu naweza nikasema kwamba project kwa upande wangu bado sijaielewa.
Ya, kwa majina naitwa Jackson Cloudy, ni shabiki wa Chelsea. Ya, niko hapa naizungumzia mwenendo mzima wa project ya Chelsea. Ya, project ya Chelsea ni project ambayo tunapaswa kuipa muda ili iweze kufanya vizuri. Tunaona kwa sasa mwelekeo wa timu tunaelekea vizuri. Tumeshuhudia fainali ya Carabao Cup, ilikuwa ni mapungufu madogo madogo tu ya wachezaji walishindwa kuwa makini kwenye kutumia nafasi. Tukaja tukaona mechi dhidi ya Man City tuliweza kutoa draw Etihad na wachezaji walikuwa wana ari kubwa. Kwa hiyo ni project ambayo ina mwelekeo mzuri, mwelekeo wake utakuja kuwa mzuri zaidi baada ya misimu miwili au mitatu, na Chelsea itakuja kuwa timu ngumu sana, timu ngumu kwa sababu unaona ina wachezaji wachanga wengi na kwa sasa wanaanza kuzoea mazingira ya England na wanaizoea ligi kuu ya Uingereza. Ya, ni timu ambayo imestruggle kwa sababu iliweza kuuza wachezaji wengi, takriban first 11 yote waliweza kuuza wachezaji ambao walikuwa ni wazoefu ndani ya Chelsea, kina Jorginho, kina Kovacic, wote hao walikuwa wameuzwa. Kwa hiyo na tumeleta wachezaji wapya ambao wametoka ligi tofauti tofauti na bado wadogo, Kwa hiyo tunahitaji muda kwenye hiyo project. Tukiipa muda hiyo project itakuja kufanya vizuri, lakini project ukiiangalia kwa juu juu na ukitaka matokeo ambayo tuliyoyazoea miaka ya 2012, 13 au misimu iliyopita, itakuja utaiweka pabaya, lakini ukiiangalia kwa muono wa mambo yajayo ni project ambayo itakuja kufanya vizuri chini ya Mauricio Pochettino. Ni kocha mzuri, anafaa kwenye hiyo project kwa sababu Pochettino aliweza kuwatengeneza wachezaji kama kina Dele Alli, kina Son, kina Harry Kane ambao sasa hivi tunawaona wanabamba kwenye soka la Ulaya. Kwa hiyo na sisi tutegemee makubwa sana kwenye hiyo project, na Chelsea itakuja kuwa timu ngumu sana, ngumu sana. Tuitegemee hiyo, tutarudi kwenye zile zama zetu, zama za Jose Mourinho, na tutakuja kufanya vizuri.
Yaman, greetings, salam, wananiita Dabo Mtanzania, ni mwanamuziki lakini pia ni mdau wa soka, shabiki ndakindaki wa Chelsea Football Club, one of the legendary supporters wa Chelsea Football Club ever since. So ningependa kutoa mawili matatu ama maoni yangu juu ya hii project inayoendelea ya Chelsea chini ya wamiliki wapya, yani Todd Boehly pamoja na wenzake, hii BlueCo. So project ninavyoitazama sio mbaya. Ni project nzuri ambayo kimsingi inalenga kuwa na timu yenye kublend vijana wengi wenye vipaji vikubwa ambao wanaweza kuwa biashara kubwa baadaye, lakini kuifanya timu kuwa na mafanikio makubwa hapo baadaye. Lakini unapokuwa unafanya projects kama hii unahitaji kuwa pia na senior players baadhi ambao wako katika kiwango bora, kwa maana ya kwamba watu ambao ni matured from 26, 27, 28 years of age, 29. Hao watu wanapaswa kuwepo baadhi kwenye timu ambao watasaidia timu kuachieve ama kuwa na maturity kwenye performance. Kwa namna moja au nyingine, naona timu yetu ina utoto mwingi sana, kwa sababu ukiangalia average ya wachezaji walioko kwenye kikosi ni watu ambao wako chini ya miaka 24, below 24, yani 20, under 23 ndo asilimia kubwa iliyoko pale Chelsea sasa hivi. Ukiangalia kuanzia magolkipa, ukimtoa Sanchez nafikiri, ukija kwa Petkovic, angalia kwenye fullbacks zote, kwa James, kwa Malo Gusto, of course wale wanacheza wanaonekana wako matured. Chilwell yeye mkubwa, lakini pia anaandamwa na injuries. Cucurella pia bado ni mchezaji mdogo kwa umri. Ukija kwenye backline yenyewe pale Fofana ambaye anaandamwa na injuries, Chalobah, nani nini Colwill, Levi, Badiashile umri wao ni mdogo sana. Disasi pia at least anaonyesha kama ana kitu, lakini pia ana uzito mkubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu vya kuvifanyia kazi kama timu. Thiago Silva umri umeenda sana, ni veteran tayari, of course anaongoza vijana kwa mfano, lakini wakati mwingine akili inataka ila mwili hauwezi kufanya. Ukija kwenye midfield ndo kabisa pale kwenye Caicedo, Enzo Fernandez, Conor Gallagher, umri mdogo kabisa, yani wale ni vijana, of course wanacheza, wana vipaji vikubwa, wanaonyesha kitu, lakini umri wao ni mdogo. Kuna vitu wakati mwingine unaona bado vina nani. Lavia bado hatujamuona kwa sababu hajaingia kwenye kikosi, anaandamwa pia na majeraha. Alafu nashangaa kwa nini tunakuwa hii medical department ama staff yetu ya Chelsea sijui ina shida gani, kwa sababu wachezaji wetu wengi sana ni injury, injuries, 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 unaona. Kwa hiyo ukija kule mbele striker wetu ni Jackson ambaye ana miaka 23 I think, bado maturity ni ndogo. Cole Palmer anacheza kama mkubwa japo ni mdogo pia kwa umri. Mudryk, wote ni wadogo wadogo. Nkunku ni mkubwa lakini pia injuries. Sterling ni mtu mbinafsi, amekuwa haonyeshi kile kitu ambacho tulitegemea mtu ambaye yuko matured anaweza kuja kukideliver. Kwa hiyo tulihitaji kuongeza world class players kama watatu at least kwenye backline mmoja, kwenye midfield mmoja na kwenye striking mmoja, ili kusudi hii project iweze kulipa, tuwe na watu wenye consistency wanaweza kuwa wana perform, tuondokane na injuries. Hii project ingelipa, ingekuwa bora na watu wangeona mafanikio, lakini so far sio mbaya, ila sio nzuri, kwa sababu sisi tumezoea trophies.
Kuanzia enzi za Roman. Mimi nilikuwa shabiki wa Chelsea since 1997 nilipokuwa mdogo kabisa, na 1997-98 season kuwa shabiki wa Chelsea kuanzia hapo. Nimeshuhudia vitu vingi, nimeona hatukuwa tunachukua Premier League, lakini tulikuwa tunachukua makombe mengine ikiwa ni pamoja na FA, Carling Cup, UEFA Cup. Nimeona goli la Gianfranco Zola dhidi ya Stuttgart finali. Nimeona game ya Super Cup tunamfunga Madrid 1-0 Gustavo Poyet. Unaona, hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo ni mechi nimeziangalia mimi live na nilikuwa naona kwamba ni timu nzuri na inavutia of course. Na ndio maana nikawa ni shabiki wa Chelsea kuanzia kipindi hicho. Kwa hiyo kama tunataka kuinvest kwenye project ya vijana, basi tuweke vijana, tuvumilie, lakini pia tuwa blend na wakubwa watatu wanne ambao wako kwenye kiwango bora, tunaweza tukafikia mafanikio makubwa. Wale wakubwa wanaweza kuwasaidia wakati wana grow up. Pia tusifocus kuuza wachezaji, tuwape mishahara ambayo inastahili. Kama Gallagher, nimeona kuna issue ya sijui anaweza akauzwa milioni 50. Gallagher ni moja ya mchezaji anayeperform kwenye kiwango kikubwa sana pengine kuliko wale midfielders wote walioko pale, ukimtoa Enzo. So kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie kama Chelsea, kama fans, lakini tupunguze pia miemko, tujue hii project inatengenezwa, lazima tuwe wavumilivu. So hayo ndo maoni yangu kwa Chelsea yetu. Yeah, kwa hiyo mimi niwatakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia Kwaresma. Yeah, kwa hiyo yeah, naitwa Dabo Mtanzania, shabiki ndakindaki wa Chelsea, mdau wa michezo. Yeah, be blessed, be blessed.